Ningependa nikaongelea mambo mawili kwenye kitabu. Nataka niandikiwe kwenye kitabu cha John 10:10. Nataka niongee mambo mawili na Mungu atanisaidia na tutaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. John 10:10 ama Yohana 10:10. Niweke karibu. Inasema hivi, mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima na tena wawe nao tele. Amen. Fika tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Biblia inaongea watu wawili. Amen. Shetani na Mungu ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ningependa niongelee dhambi na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi na uhai. Mungu alikuja kuleta uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa niongelee dhambi, na before niendelee nataka niweke kwenye kitabu cha Isaiah 59. Isaiah 59, kuanzia 1. Nikiongelea mambo mawili. Biblia inasema hivi, tazama mkono wa Bwana haukufunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Tuendelee. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Amen. Najua nimeanza na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi kwa watumishi wote ambao wamenipea. Amen. Wacha tuendelee. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi kiasi hawezi akatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhambi zetu ndizo zimetutenganisha na Mungu. Amen. Kwa hivyo Mungu alituumba akiwa na lengo njema kwetu, lakini jambo ambalo limetutenga na Mungu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi imetutenganisha na Mungu. Dhambi imetutenganisha na baraka za Bwana. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema nitaongelea dhambi na nitaongelea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye kutubu. Amen. Nafikiri masaa iko sawa na nitaenda kwa haraka. Sasa nataka nianzie kwenye kitabu cha Genesis. Kwenye kitabu, hebu nifungulie Romans chapter 5. Romans chapter 5. Romans chapter 5 verse 12. Tuteremke kidogo. Inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa mtu mmoja alitenda dhambi, na kwa huyo mtu mmoja dhambi ikaingia katika ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inaongelea juu ya Adamu. Na Biblia inasema kwamba Adamu katika shamba la Edeni. Ndio niongelea, nataka tuisome kwa Genesis chapter 3. Ili nielezee pale, hapo sitatoka. Genesis chapter 3 verse, ya, acha tuanzie tu pale umetuweke. Hapo rudi to 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba, hebu tuanzie 1, rudi kuanzia 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote na kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Tuendelee. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msianguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu.
Mtafunguliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alichuma matunda yake akala, akampa mumewe naye akala. Fika pale kwanza nielezee kufika pale. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mahali tumeanzia Romans chapter 5 verse 12. Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba pale Mungu wakati aliumba Adamu na Hawa, Bwana Yesu asifiwe, aliwapeleka kwenye shamba la Edeni. Amen. Na Biblia inasema kwamba akawapea maagizo, na Biblia inaelezea ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza kwa mfano wake ambao ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba wakati Mungu aliumba mwanadamu Adam, alimpeleka kwenye shamba la Edeni, na pale katika shamba la Edeni akamwambia akae pale, lakini akawapea maagizo, akawaambia wasije wakakula matunda ya mti wa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ile matunda, Biblia inasema ya kwamba yale matunda yalikuwa pale katika shamba la Edeni yalikuwa, Biblia inasema kwamba Adamu alikuwa amepewa neno, na that is why unaona ya kwamba anafananishwa na Mungu. Kwa hivyo sisi ambao tumeokolewa tunafananishwa na Mungu ni kwa sababu tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huwezi niambia Mungu ako na sura ya Munyoki, ya chairman wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafananishwa na Mungu ni kwa sababu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu salimia mwenzako muulize, wewe unafanana na nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo that is unaona kwamba Adamu alipewa neno katika shamba la Edeni, na ile neno ilikuwa ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ile neno ilikuwa ni uhai, mwanadamu akaishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Biblia inasema kwamba mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alichuma matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Bwana Yesu asifiwe. Hii matunda ni gani? Wakati shetani alikuja, kwa hivyo ile matunda alikuwa ameambiwa ya kwamba ile matunda wasikule, ni kama kuambia ya kwamba usije ukasikiliza maneno ya ule muovu ambao ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na that is why mnaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba alipoangalia ile matunda akaona ya kwamba ni ya kutamanika. Kwa hivyo dhambi huanzia kwa kutazama. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi huanzia kwa kuiangalia. Kwa hivyo sisi tumeumbwa watu wa kutamani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati shetani alikuja akamwambia ati Mungu alisema ukila hii matunda utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza akamdanganya, akamwambia kwamba nataka ukikula hii matunda utafanana na Mungu wako, ambapo mwanadamu ambao ni Adamu alikuwa ameumbwa kwa sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba mstari wa 7 inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kuwa wako uchi, wakachona majani ya mtini na kujifanyia mavazi ya kustiri uchi wao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwanza nielezee hii. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwapeleke pole pole. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu aliumba mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba Adamu wa kwanza ni neno alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Adamu alipewa neno, alipelekwa katika shamba la Edeni na wakaambiwa wasikule ile matunda ya mti wa katikati. Kwa hivyo nataka kujua hii matunda ya yule mti wa katikati waliambiwa wasiukule kwa sababu alikuwa ameambiwa na Mungu wasije wakakula, lakini shetani akakuja akawadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mnaona ya kwamba shetani kitu ya kwanza Alikuja akawadanganya na ule ukweli Mungu alikuwa ameweka ndani ya mwanadamu. Na hapo ndipo mnaona ya kwamba wakati Mungu anataka wakati shetani anataka kutuibia, anatudanganya na kile kitu Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuanzie mstari wa kwanza pale, na nataka tuende polepole. Mstari wa kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Unaona vile nyoka alikuja akamwambia ya kwamba ati Mungu alisema msile matunda yote ya miti ya bustani. Mstari wa pili inasema hivi, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Haya, mstari wa tatu nasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msianguze, msije mkafa. Lakini matunda ya mti ulio katikati Mungu amesema tusile. Bwana Yesu asifiwe. Na hii Biblia inasema kwamba yani, kitu cha kwanza yule mwanamke akamtolea shetani siri, akamwambia Mungu amesema tukikula matunda ya mti wa katikati tutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, naye nyoka akamwambia nini? Mstari wa 4 anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mnaona vile nyoka alikuja akamwambia yule mwanamke, akamwambia imagine ukikula huu mti hautakufa. Jambo la kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, wakati mwanamke alikula ile mti wa katikati, na kukula ile mti ni kusikiliza maneno ama kusikiliza sauti za shetani, kusikiliza sauti za kukuondoa katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba wakati yule mwanamke alisikiliza yule nyoka, alikula ile matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikula ile mti wa katikati kwa sababu amemsikiza shetani. Nataka uruke uende mstari wa 22 uone vile Mungu anasema. Mstari wa 22 inasema kwamba baada ya kusikiza, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, na basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yule mwanamke kusikiza ama yule mwanadamu kusikiliza shetani pale, Mungu anamwambia, Bwana Mungu asema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Mmoja wetu ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu anaongelea shetani na akasema kwamba mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima. Na Biblia inasema kwamba na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya uzima ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu ni uzima. Wakati yule mwanamke alikula yale matunda, Biblia inasema kwamba Mungu alimfananisha na shetani. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule mwanamke alikula ile matunda, Mungu alimfananisha na shetani. Wakati wapendwa, tukiwa katika nyumba ya Bwana tunakula matunda ama tunaetenda matendo kulingana na mapenzi ya shetani, huwa Mungu anatufananisha na shetani, na saa hiyo huwa tunaondolewa katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba akala, Biblia inasema kwamba kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo Biblia inasema kwamba wakati yule mwanamke alipoenda akadanganyika, Biblia inasema ya kwamba amefananishwa na shetani. Na hapo Biblia inasema ya kwamba wakati walikula, maana nyoka alimwambia ukikula hii matunda ya mti wa katikati hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati mwanamke na Adamu na Hawa walipokula ile matunda, jambo la kwanza walikufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko na uzima kwa sababu ya neno la Mungu. Hawakukufa kimwili, lakini walikufa kiroho. Roho wa Mungu akaondolewa ndani yao. Mungu akaacha kuongea nao. Mungu akaacha kuzungumza.
Lakini Mungu alikuja kuleta uzima na tena uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimekuja kuambia ya kwamba kama tutamshikilia Mungu tunaweza ishi maisha ya milele, maisha ya uzima, maisha ya kumpendeza Bwana, maisha ya kumtumainia Bwana, na tutakaa katika nyumba zetu ni kwa sababu tutamtafuta Bwana wa ukweli na wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiye amebeba uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametubebea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba mkono wa Bwana sio mfupi kiasi hawezi akatubariki, lakini dhambi zetu zimetutenga na Mungu. Dhambi ndiye ilimtenganisha Adamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ndiye inatuondoa katika mkono wa Bwana. Wapendwa, tusije tukamwacha Mungu ni kwa sababu ya vitu za dunia, ni kwa sababu ya dhambi. Mstari wa 3 inasema ya kwamba yule mwanamke akaangalia na akaona yule mti ni wa kutamanika, na akaukula, na kutoka pale akaondolewa katika uzima ama katika mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si usalimie mwenzako muulize kama unaelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu salimia mwenzako muulize kama tuko pamoja. Sasa wacha niingie kwenye kitabu cha Danieli, niwekee Danieli chapter 6. Nionyeshe ni nini inafanya mwanadamu, yaani shetani huwa anatafuta njia ya kututenganisha na Mungu. Kwenye kitabu cha Danieli chapter 6, chapter 6, chapter 6. Kitu ya kwanza, shetani anatuibia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatuibia maombi, na niweke kwa Kiswahili hapo, Danieli chapter 6. Sasa hapo ndio ninataka kuanza na masaa imeenda haraka. Ningependa tusome yangu. Danieli chapter 6. Inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya wafalme wakuu na mia moja. Wacha tuanze mstari wa 4. Basi mawaziri na viongozi, mstari wa 4, chapter 6 verse 4. Inasema hivi: basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na viongozi wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote na ufalme na wasimamizi na viongozi wa washauri na watawala wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kiufalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati mfalme Asuero alichagua mawaziri, neno la Mungu linasema ya kwamba alichagua pamoja na Danieli. Na Biblia inasema ya kwamba Danieli alikuwa amepata kibali katika wale mawaziri. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Danieli Alipata kibali, maana Biblia inasema kwamba Ahasuero alimpenda Danieli kuliko wale wengine, nao watu wakamkasirikia Danieli. Na Biblia inasema kwamba huyu Danieli hakuna kosa lolote tunaweza mpata nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakaweka sheria kwa mfalme ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua ama atakayemuomba Mungu wa mbinguni anapaswa ashikwe na awekwe kwenye tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao watu walisema kwamba hakuna mahali popote tunaweza mpata Danieli kwa makosa, aidha kwa kusengenya, aidha kwa dhambi yeyote. Hatuwezi, maana Danieli alikuwa mtu mwaminifu, alikuwa mtakatifu, na hiyo utakatifu ama hiyo kumtumainia Bwana ndio ilimpeleka Danieli na kupata kibali katika nyumba, katika ufalme wa Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba walipokaa wakaangalia Danieli. Danieli sio mtu wa kupendeza wanadamu. Danieli nia yake ilikuwa ni kumtafuta Bwana, ilikuwa ni kuomba, na wakasema mahali tunaweza pata Danieli ni kwa maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usalimie mwenzako, mwambie mahali shetani anaweza kukuweza ni kukuzima katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Danieli aliposikia ya kwamba amepangiwa njama, ya kwamba kuna sheria imewekwa ya kwamba akimuomba Mungu aliye hai atakamatwa na kuwekwa kwenye tundu la simba, Danieli alisimama na akasema ya kwamba nitamuomba Mungu, na akaingia katika chumba chake na akafungua madirisha na akaendelea kumuomba Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuambia nini wapendwa? Wakati shetani anataka kutuondoa, anataka kupanda kifo ndani yetu, anataka kutuondoa katika neema ya Bwana, anataka kutuondoa kwa mfalme wetu ambaye ni Mungu. Kitu ya kwanza anatuzima katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba tukue werevu. Na Biblia inasema kwamba wakati Danieli alijua, aliingia katika chumba cha ndani na akamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba walikuja wakamkamata Danieli na wakamtupa kwenye tundu la simba. Wapendwa, nimekuja niwaambie ya kwamba kama tutamsimamia Bwana Mungu hawezi akatuaibisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama utamtumainia Mungu, kama utajitenganisha na mambo ya dunia, kama utakosa kusikiza wa maneno ya watu, kujitenganisha na watu wa kukupoteza, Mungu wetu hawezi akakuacha. Mungu atakupigania hata ukiwa kwenye tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba mpango wa shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Danieli hakusikiza, yeye aliendelea kumtafuta Bwana, na katika tundu la simba Mungu aliweza kumzima yule simba. Hakuweza kumkula, hakuweza kumuua Danieli, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Danieli. Na Biblia inasema ya kwamba Danieli alilala kwenye tundu la simba. Wapendwa, nimekuja niwaambie, vita zinaweza kuwa mingi, mambo inaweza kuwa imekusonga, lakini nimekuja nikuambie ya kwamba kuna Mungu ambaye tunayemtegemea, ambaye anasikia na anaona wanaoteseka, anaona wanaoachwa, na Mungu huwa anasimama nao na anawapigania. Biblia inasema ya kwamba kwenye tundu la simba Danieli alilala mahali pale, lakini yule simba hakupata nafasi ya kumwangamiza mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kusema nini wapendwa? Danieli alipolala mahali pale, Ahasuero akaamuka asubuhi, akakuja akamuita Danieli, akamuuliza Danieli, Mungu wako amekuokoa? Danieli akamwambia ya kwamba Ahasuero mfalme, Mungu wa Akachukua wale watu walikusanyika pamoja na wakampangia Danieli njama, wakaweka kwenye tundu la simba. Na Biblia inasema ya kwamba walipowekwa mahali pale, wale maadui wa Danieli waliteketezwa, waliangamizwa na simba. Ya kwamba wapendwa, neno la Mungu linaniambia ya kwamba kwa Mungu hatuwezi tukaangamizwa na maadui. Mungu wetu ni mwaminifu na anapindua meza na maadui wetu wanaingia kwenye ile mitego. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukamsimamie Bwana, ningependa tukamtumainie Bwana, tukaishi katika maombi, hata kama unaona vita ni mingi, tunapomkimbilia Bwana, yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya wakati, ningependa nikasome maandiko nikagusie dhambi. Tusome kwenye kitabu cha, nataka tusome kwenye kitabu cha, nataka niongelee kwa nini dhambi huwa inailisha baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tuangalie kwenye kitabu cha Genesis 39 verse 7. Ya kwamba mahali tumeanzia kwenye kitabu cha Isaiah 59 ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi kiasi hawezi akatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema hivi, niwekee kwenye Genesis 39 verse 7 tuone mtumishi wa Mungu Joseph. Na hii ni kama, hebu kama kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili naweza nifungulia kwa haraka na nisomee kwa sababu ya wakati. Inasema ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Twende. Na lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Tuendelee. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe yu mkewe. Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Fika pale. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba, nimeambia nataka niongelee juu ya dhambi, na waje kwanza nisimame katika dhambi, ya kwamba wakati wapendwa tunatenda dhambi, ama wakati ambao shetani huwa anakuja na kututenganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona uko na majaribu mingi ama dhambi zinakuita, amen. Wakati unaona dhambi zinakuita, jua ya kwamba kuna kitu shetani anataka kukuibia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tueleane pale. Jua ya kwamba kuna kitu shetani anataka kukuibia. Biblia inasema ya kwamba Yosefu wakati alifukuzwa na ndugu zake Biblia inasema ya kwamba wakati alifukuzwa aliuzwa katika nchi ya Misri. Biblia inasema ya kwamba Yosefu alikuwa ameonyeshwa ya kwamba yeye ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kitu ilifanya Yosefu akauzwe kwenye nchi ya Misri. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Yosefu aliuzwa katika nchi ya Misri, Biblia inasema ya kwamba wakati aliuzwa yeye hakumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka kuambia nini? Ya kwamba unaweza ukaachwa na watu wako, unaweza ukachukiwa na hata kanisani, unaweza ukachukiwa katika familia zenu, lakini usije ukamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Yosefu aliuzwa katika nchi ya Misri, Biblia inasema ya kwamba wakati aliingia katika nyumba ya Potifa, Biblia inasema ya kwamba alipata kibali na Potifa, yani akaanza kumwona Mungu. Lakini mwanamke mmoja ambaye ni mke wa Uria, wakati alikuja, Biblia inasema ya kwamba akataka kulala na Yosefu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini yule mwanamke alikuja na Yosefu alikuwa amekaa pale kwa miaka mingi? Kwa sababu wakati wa Yosefu kukuwa waziri mkuu ama kupelekwa kwenye destiny yake ulikuwa umefika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Yosefu angejaribu kulala na yule mwanamke hangefika kwenye hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka kuambia kwamba kuna watu wengi tumezuiliwa na dhambi kufika kwenye hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Yosefu akakataa kulala na mke wa Potifa, hata kama alikuwa na yeye kwa nyumba, akatoroka na akakimbia, lakini akawekelewa maneno ya uongo na yule Yosefu akafungiwa kwa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuambia ya kwamba kama unamsimamia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kama unamsimamia Mungu kwa ukweli na kwa utakatifu, haki yako itakutetea na itakufikisha kwenye destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie mfano. Wapendwa, wakati niliokoka, mimi nilikuwa mtu wa maombi. Nilikaa kanisani, nilienda mikesha, nilifunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mmoja nikaitiwa kazi na ndugu mmoja tulikuwa tunashiriki na yeye kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliniita, wakati huo aliniita siku ya Friday, akaniambia nitaenda interview Saturday. Hiyo siku ya Friday nililala kanisani nikimuomba Mungu, nikasema hata kama nitaenda, nitaenda kwa kanisa vile nimezoea. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, wakati nilienda kufanya interview nikapata kazi. Na wakati nilipata kazi, na wakati nilipata ile kazi, nikaenda nikachukuliwa na tukaanza ile kazi, ilikuwa ya safari. Na siku moja tukaenda tukalala mahali panaitwa Webuye. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilienda Webuye, tulilala pale siku tatu. Nikakutana na msichana mmoja pale. Bwana Yesu asifiwe. Na yule msichana akanipea namba yake na akaanza kunipigia simu, akaanza kuniita majina mazuri, anataka nilale na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nilipoenda na pale pale, alikuja akaniita, akaniambia, Peter, nataka tuende kwenye chumba chako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini karibu nikubali, Roho wa Mungu akaniambia, ukijaribu kutenda hii dhambi, ile gari inawabeba itaenda kuanguka, kwa sababu ni mimi nimeishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, ni wangapi tumeondolewa katika neema ya Bwana kwa sababu ya dhambi ya usherati, kwa sababu ya dhambi ya uzinzi? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo wapendwa, nilikuwa karibu Mungu anibariki, nilikuwa karibu Mungu aniinue. Kwa hivyo wakati shetani anataka kukuondoa, kuna mahali anakuweka, anaona ya kwamba maisha yako iko sawa. Yule msichana akakuja na akawa ananisumbua, anataka, ananiambia nataka tuoane, lakini kwanza anataka nilale na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, Mungu alisaidia kumsimamia Mungu. Wakati huo nilikuwa kijana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikuachia mahali pale, nikakuja, maana ilifika mahali Mungu akaanza kunitumia, nikawa ninaombea watu wanapona, nikawa mkienda kukuombea hata kama uko mgonjwa unapokea uponyaji. Na mahali nilikuwa ninaishi kwa ploti, kuna msichana mwingine alikuwa mahali pale na alikuwa anaona vile Mungu ananitumia, akakuja kwa nyumba yangu, akakalia kwa kitanda yangu akitaka nilale na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, Mungu akanisaidia, sikukubali kufanya ile dhambi hata kama nilikuwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi. Wapendwa, nimekuja niwaambie kama kuna watu ambao wamezuilika na wamekaa maisha ya roundabout, maisha ya kukaa mahali pamoja, ni dhambi wanazitenda katika siri. Unaweza tenda dhambi na tusijue, lakini Mungu anajua, na ndio sababu anairisha baraka zetu. Sema sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, wakati niliepukana hizo dhambi, nilikaa mwaka mmoja na Mungu akanibariki na mke wangu. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo shetani alikuwa ameona ya kwamba nimefikia wakati wa kubarikiwa na ndoa, na akaniepusha na hizo dhambi, na Wapendwa, kuna dhambi tumezificha ndani ya mioyo yetu, na hizo dhambi ndizo zinailisha baraka zetu, zinailisha ndoa zetu, zinailisha harusi zetu. Wapendwa, tunapaswa tutubu hizo dhambi na tuamue kumsimamia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuamue kumsimamia Mungu, tuachane na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huko Webuye ni mbali, hata ningependa hakuna mwenye angejua. Yule msichana alikuja kwa nyumba yangu, hata ningelala na yeye, hakuna mwenye angejua. Lakini Mungu hatuwezi tukamficha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nifungulie kwenye kitabu cha Psalms 90 verse 8. 90 verse 8. Nikimalizia inasema, umeyaweka maovu yetu mbele zako, dhambi zetu za siri katika mwanga wa uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anajua, anasema umeyaweka maovu yetu mbele zako, dhambi zetu za siri katika mwanga wa uso wako. Wacha niongee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna dhambi tumezitenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa nyingine huwa ninauliza, kwa nini tunaomba Mungu? Mnaona tumeng'ang'ana kumuomba Mungu na Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza niona katika madhabahu nikitumika zaidi, maana shetani saa nyingine hujifanya malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajiuliza, huyu mtu anatumikia Mungu kwa madhabahu, lakini mbona Mungu hataki kumbariki? Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi huwa tunazificha ndani ya mioyo, na dhambi ndio zimetutenganisha na baraka. Siku ya leo wapendwa, tunastahili msimu wa Krismasi, na ninakumbuka wakati nilikuwa kijana, wakati sikukuwa nimeokoka, nikienda Krismasi nilikuwa ninatafuta msichana tu nikakutane na yeye nifanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikukumbushe, ukielekea nyumbani jua umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikukanye, nikikwambia ukienda nyumbani jua umeokoka na baraka yako umewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajidanganya kwa dhambi ya usherati, kwa dhambi ya uzinzi. Maana Biblia inasema ameyaweka maovu yetu mbele zako, dhambi zetu za siri katika mwanga wa uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Siupigie Yesu makofi. Haleluya. Kuna dhambi tumezitenda. Juzi nikihubiri hapa lunch hour, nilikuja nikasema kwamba kuna dhambi Mungu amenikumbusha ya kwamba wakati nilikuwa kijana, wakati nilikuwa mdogo, kuna mtoto nilienda nikamchapa, na huyu mtoto alikuwa kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamchapa sana. Amen. Nikamtandika. Lakini wakati nilioa na mke wangu akapata mimba, Mungu akanikumbusha. Akaniambia, kumbuka kijana ulimchapa kabla hujaokoka. Na akaniambia nisipotubu hiyo dhambi nitazaliwa kiwete katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo dhambi ikawa inanisumbua sana. Lakini wapendwa, niliingia katika kutubu. Nikaingia nikamlilia Bwana. Nikamwambia Mungu nisamehe. Wapendwa, ninakuja kuambia kwamba kuna dhambi tumezificha. Kuna dhambi tulizitenda kabla, tulizitenda kitambo. Na zile dhambi huwa zinatukumbusha. Mungu anatukumbusha, anatuambia ulitenda hili, ulitenda hili, lakini ile dhambi tumenyamazia. Dhambi ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu aliniambia hivyo, nikaenda nikatubu. Na kijana akakuja akazaliwa. Na wakati alizaliwa kijana akakataa kutembea. Akapitisha wakati wa kutembea. Wengine walizaliwa pamoja wakatembea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, niliendelea kutubu. Nikaendelea kumuomba Mungu. Lakini wakati nilipoendelea kumwambia Mungu nisamee, Mungu nisamee kwa sababu ya dhambi hii, Mungu alikuja, yule mtoto akafunguliwa, na ile siku aliombewa na mtumishi wa Mungu akaanza kutembea hiyo siku. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikiwa tu hapa hapa kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanikumbusha, akaniambia kuna mtu nilifukuza katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikang'ang'ana na Mungu sana. Nikamwambia Mungu, hakuna yeyote nilifukuza kwa kanisa. Hakuna yeyote niliweza kumuondoa katika nyumba yako. Lakini Mungu Kuna wakati nilikuwa nikipewa maiki kama hii, ninaangalia kama wewe, ninajua dhambi yako, kama wewe utoange fungu la kumi, ninasimama na hiyo maandiko na ninakulenga na ninakuja kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akanikumbusha na akaniletee na akanikumbusha jina ya ule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikatubu Mungu, nikaambia Mungu nisamee. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka nimuulize, ni watu wangapi umewaondoa kwa madhabahu, umewafukuza, lakini hiyo dhambi umeweka ndani ya moyo wako? Unajua mtu fulani aliondoka kanisani ni kwa sababu yako, lakini hautaki kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajifanya mkaidi, lakini nimekuja nikwambia kwamba usipotubu dhambi, usipoikiri ile dhambi unaificha, mauti inakungojea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukubali kuokoka, tukubali kubadilishwa na Mungu, tukubali kumtumainia Bwana, tuache kujifanya katika nyumba ya Bwana, tuokoke ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanikumbusha, akaniambia kuna mtu nilifukuza kanisani, na kutoka mahali pale nikaambia Mungu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kila unapanda ndicho unavuna. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mwisho, maana masaa imeenda. Nataka kuongelea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Uzima. Maana Biblia inasema kwamba shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu, lakini Mungu alikuja kuleta nini? Uzima. Kwa sababu ya wakati, na ninaona mtumishi wa Mungu ameingia, nataka nisome mstari kwenye kitabu cha Ruth. Ruth chapter 1. Ruth chapter 1. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia hapo kwa dhambi nikiwekewa pale, nataka utafakari ile dhambi umeifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu wengi tuliingia kwa ndoa kwa udanganyifu. Yaani uliambia tu mzee wako mimi sina mtoto, na unajua kwamba niko na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo hiyo dhambi umeinyamazia. Saa hii kuna mtu ninajua ako kwa ndoa na watoto wako kwao, lakini aliambia mzee wake ana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine kanisani tulitoa mimba hata wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukaweka mtoto wa mtu mimba na ile dhambi unainyamaza. Ati unaomba Mungu akupee msichana na wewe ni mzee. Wewe ni baba marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kutubu dhambi ambazo tumezificha. Wengine tulitoa mamimba tukaoleka ama tukaoa tukiwa tumeficha dhambi. Na saa hii tuko kwa ndoa, tunauliza ni kwa nini ndoa zetu hazina amani. Asante sana, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukubali kutubu dhambi. Saa ingine mnaona ndoa zinabomoka ni kwa sababu tulioana ndoa za uongo, ndoa za udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona msichana kwa kanisani anasema ni msichana, lakini ametoa mimba, anatoka barikiwe na kijana mwenye hajaoa, na wewe mwenyewe uko na dhambi ya kutoa mimba na hujawahi tubu. Tubu ukapate mzee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tubu hiyo dhambi. Hata wale tuliingia kwa ndoa kwa udanganyifu, ni vizuri ukiri dhambi. Ni vizuri uikiri mbele za Bwana na Mungu ataenda kukusamehe. Mungu anataka watakatifu, hataki watu waongo. Kwenye kitabu cha Ruthi, hapo zamani za waamuzi walipokuwa wanatawala, njaa ilitokea katika nchi. Mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaondoka akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanao wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanao wawili Maloni, Kilioni, Waefrata wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Tuendelee. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanao wawili. Nao wakaoa wanawake wa Moabu, jina la mmoja wote. Nao wakaoa wanawake wa Kimoabu, jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wa pili Ruthi. Baada ya kukaa huko miaka 10 hivi, wote wawili Maloni na Kilioni wakafa, na huyu mwanamke akawa amefiwa na wanao wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana akiwa katika nchi ya Moabu alipata habari kuwa Bwana alikuwa amewajia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwa Na wakweze wawili pamoja naye wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na watendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Mstari wa 11. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, rudini, kwa nini mfuatane nami? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mungesubiri hata atakapokuwa watu wazima, mungejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia, wakalia tena. Na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthi akaambatana naye. Nenda chapter 4, chapter 4 verse 6. Chapter 4 verse 6. Chapter 4 verse 6. Nataka kumalizia hapo. Basi yule jamaa aliyekuwa na karibu akasema, mimi sitaweza kulikomboa kwa nafsi yangu. Enda 16, enda 16. Si hapo 16. Sijui kama iko na 16. Yeah. Basi Naomi akamtoa yule mtoto akamweka kifuani pake akawa mlezi wake. Tuendelee. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana, akamwita jina lake Obedi, yeye ndiye baba wa Yese aliye baba wa Daudi. Fika pale niwaelezee kutoka pale. Biblia inasema ya kwamba hapa ninaongelea juu ya uhai. Wakati Ruthi na Biblia inasema ya kwamba wakati Ruthi na Naomi aliachwa na bwana yake, Biblia inasema ya kwamba Naomi alikubiwa na bwana yake. Shika pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Naomi nataka nimalizie kwa haraka. Biblia inasema kwamba Naomi aliachwa na bwana yake na vijana wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba wakati aliachwa akaambia wale wakweze ya kwamba warudi kwao, lakini Ruthi alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati aliachwa, Biblia inasema kwamba huyo anaitwa Orpa alirudi akaenda, lakini Ruthi alikataa. Alisema kwamba mahali utaishi ndipo nitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Ruthi alikataa ni kwa sababu alisema ya kwamba ndio nimekubiwa na bwana yangu, lakini Biblia inasema ya kwamba niko na Bwana wa Bwana ambaye ni Mungu. Na ndio maana anasema ya kwamba ninaenenda na wewe, mahali utaishi ndipo nitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimekuja niwaambia kwamba tusije tukarudi. Unaweza kufiwa. Unajua kifo ni kama kuachwa. Leo hii nikiwa na bibi yangu na niache, hiyo inakuanga ni kama kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba wakati aliachwa aliendelea na Naomi na akaenda akapata kibali. Na Biblia inasema kwamba Ruthi alikuwa amebeba, Biblia inasema kwamba alienda akapata kibali na akapata kupata ndoa ingine, na kutoka mahali pale akapata mtoto alikuwa anaitwa Obedi, na Obedi huyu akazaa Yese, na Yese huyu ndiye aliyekuja akamzaa mfalme anaitwa Daudi, na Daudi huyu ndiye anaitwa Daudi huyu ndio Biblia inasema kwamba alipigana na Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wakati sitaendelea pale, nitaelezea siku nyingine, lakini nimekuja niwaambia kwamba tutembee na Mungu. Amen. Hebu tusimame.